Yo ni aje wa Kenya, mayouth man, hebu niwachanue hapa hivi, but most importantly target yangu ni wa Kenya wale wenye innocent. So what has happened kwa mtaa wakati wa maandamano, kuna shop pale Ngong Road, ni Safaricom shop. Maboys wameingia ndani wakaiba zile masimu za mkopo, okay? Zile mama simu za mkopo zikaibwa zote, wakavunja vitu na wakachukua simu zingine expensive S24. This is the information I have gotten and it is legit because it is coming actually from the DCI headquarters ambako Safaricom sasa kutumia DCI Safaricom wameconnect, wanatumia the IMEI numbers za simu specific, na hizi simu specific ni S24, Samsung S24. Okay, hizi simu ati inasemekana kwa mkopo msana anachaga 60,000 kwanza, kama unataka kulipa mdogo mdogo 60 Gs, which means it's an expensive phone. Okay, so inasemekana ati around 27 pieces za S24 zilienda na msee mmoja ameshikwa. Then wamekataa kunipatia hiyo video for reason wanataka uboy aropoke ama atapike hao wengine wote wenye walikuwa kimoja ama wenye yeye anajua wenye walitoka na manangos pale. Una get? So mimi nimeona hivi, badala ya kunyamaza ni heri niwaambie nyinyi wa Kenya. Na naambia wa Kenya in this side. We mwenye ulienda pale wewe ukaingia kwa shop ya wenyewe ukavunja ukaiba mtaji wa mtu, we shauri yako, we upatikaniwe tu, we udiliwe na wewe. But I want to help a Kenyan here, a youth here. Skiza. Hii wakati, hii period mtapata hizo masimu ziko Jiji na zinauzwa bei ingine fair sana. Hizo phone nasikia ni more than 150,000. 150 G sio pesa unaokota tu hapo unapea msee, una get? Yeah. So watakama wauzi hizo phone hata 30,000 ama 25,000. Samsung S24 original phone. Now this is what is going to happen. Wewe ukishikwa na hizo simu zenye zimetoka kwa hiyo shop na ndio zinatresiwa, brother, hauwezi jitetea juu uko na simu na una receipt, una get? Unakuja na simu na una receipt. Unajua utazipata Jiji. Jiji is one of the application yenye iko very uncontrolled na utauziwa kitu na msee akikwambia hii ni phone yangu nilibuy, oh niko na matanga home so nataka tu niuze hii phone mimi niende matanga, sijui nini ilifanyika, wewe utabuy hiyo phone. That is number one. Number two, ukienda kwa streets, ukitoka kwanza pale hivyo hiyo River Road, Luthuli Avenue zote tu unapataka kamseka anakwambia, ah, niaje bro, ndio hii phone, niaje bro. Cheki cheki cheki, come nikuuzie phone. Come, wallahi Mungu moja hii phone fiti. Cheki, fungua fungua fungua, angalia. Fungua angalia, simu ndio hiyo, simu ndio hiyo. Ah bro, nipatie 230 Gs. Oh, nipatie 30 Gs. Hiyo phone ni kali. So unajua Samsung S24 phone gani? So unajua cheki, angalia hata sijaweka password nini nini. Wewe leta do yako. Leta tu hiyo do, leta hiyo do bro. Manze niko na noma. Manze bibi yangu ako hosi. Utabuy that story na utachukua hiyo S24 ukijua vizuri either it's 170,000, 150 ama 200,000, unainunua na 30,000. Wewe ndio utashikwa nayo na angles. Hawezi ambia ofisa ama hawezi argue in court ati hii simu niliuziwa town. Aya, uliuziwa town na nani? Receipt iko wapi? Hauna receipt lakini uliuziwa simu tao. Huyu dealer anaitwa nani? Mbona hatuwezi pata huyu dealer? Wewe uliiba simu. Juu utaenda tu upelekwe pale uambiwe ndio hii list of the phones that were here, IMEI number ya hii simu ndio hii, kila kitu ndio hii hapa. Wewe ulitoa wapi simu? Na utaland kwa noma ingine mbaya sana. Ama hata venye mitaa zinafanyika hivi, unasikia wale unajua kitu funny ki happen kwa mtaa yetu ni ama Nairobi, msee akiuawa, wale watu wenye pale kwanza wanakuwaga wezi. Mtu ametoka na simu ya msee, una get? Msee alishandwa ama kitu ili happen tu akaanguka kadedi. Wewe unapatikana na simu. Yes, simu ni kali ndio, inakubamba ndio, eh. Lakini unapatikana nayo. Unaambiwa hii simu kwanza mwenyewe amekufa. Wewe utasemaje si wewe uliua huyu mtu? Na wewe simu hauna receipt, hata hujui mtu alikuuzia. Alikuuzianga kama amesonga na wewe umesonga. So listen tafadhali, especially hizo S24. Niko sure kwa sababu huyu kijana venye alishikwa, alishikwa na hiyo nini ya IMEI. This is how it works. Maofisa wata communicate na kampuni. Remember Safaricom pia it's a company on its own. So it will be very easy for them to work out a way. Maofisa watakuwa convinced haraka sana watumie kampuni ya Samsung kutrack hizi phones using their IMEI numbers. Mimi ningekuwa wewe na mimi ndio niko na hiyo simu Youthman, ninge make sure kama kuna ile CMOS battery, kama kuna B battery ya kawaida, ningetoanisha hizo vitu niziache kwanza zikae huko kabisa, niachane na hiyo simu for some time, maybe mwaka mzima ama miezi 12 ama miezi 6, ndio niende niangalie hiyo simu. Lakini either way, hiyo ni story ya siku ingine. Mnatrackiwa na ni kwa sababu mlikosea. Trust me, ukishikwa hata ni heri upeleke hiyo simu ujifanye uliokota, umepata simu imetupwa, ukaona uilete DCI ama police station yoyote, mwenye atapatikana nayo ngori apatikane nayo. But mayouth, hivyo ndo mlifanya, na mlifanya hivyo pia hii area ya Tom Mboya Street pia mlifanya hivyo, mliingia Safaricom shop na shop ingine hapo inaitwa sijui inaitwa nini. Kuna shop ingine hapa sijui Lipa what.
Ni ingine tu pia ya mkopo. Waliingia huko maboys pia wakasanya sanya huko vitu. Na usikizeni. Please Kenyans, that is the message I want to pass. Don't try buying these phones on the streets just anyhow. Ati ni cheaper na ni friendly. Utashikwa nayo simu manze na itakucost. Otherwise, thank you so much. Maintain peace, Gen Z. Power kabisa. Push for your rights. Push for your rights. Na wale wakora wenye mko ndani yenu, tafadhali maboys, mjue tu venye nimesema. Mnasakwa na mkipatikana usiseme hukuambiwa.